Mimi binafsi na nimemsikia beki mmoja pia akizungumza wa mechi iliyotoka kucheza, walicheza na Singida Fountain Gate. Hakuna mchezaji Tanzania hii ambaye hatamani kucheza Yanga au Simba au Azam. Hizo ndio klabu kubwa, umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Hakuna mchezaji ambaye yupo Bongo anacheza hizi klabu za kati hatamani kucheza Yanga, Simba au Azam, hususan Yanga kwa sababu kwa sasa ndio bingwa mtetezi mara tatu mfululizo. So hiyo inawapa nafasi moja kwa moja ya kuonesha kwamba wana hali ya kuwafanya wacheze kwa nguvu, wajitume na iwasaidie wao kuweza kufika hatua ambayo wanataka wao wachezaji kama wachezaji, kwa sababu kila mtu ana ndoto zake. Hata wewe una ndoto zako. Leo hii kabla ya Ben TV ulikuwa pahala, leo uko Ben TV, kesho unatamani ufike wapi au ufike na Beni wapi? Umeelewa eh?
Ndio.
So kwangu mimi, yoyote yule ambaye anatamani kucheza klabu kubwa, na muombea aendelee kuwa na ndoto hizo, aongeze juhudi, klabu kubwa zitamuona na zitamchukua na atacheza. Yes.
Tuhamie kwa upande wa Simba ambao wao wenzao wanakipiga Jumamosi, wao Jumapili wanaingia mzigoni dhidi ya CS Sfaxien. Kuna watu baadhi wanasema mchezo utakuwa mgumu sana kwa sababu licha ya matokeo ambayo Sfaxien wamekuwa nao hata katika ligi yao kule hawana matokeo mazuri, wapo nafasi karibia ya 8. Pengine mchezo utakuwa wa aina gani?
Simba ana alama ngapi?
Simba na alama 6 akiwa ameshinda michezo miwili, moja akifunga Bravo Juice.
Wala hataki kwenda kuwa na pressure, akatulize akili, akatulize ubora wao walionao, wakatunze energy kwa akili na maarifa ya maagizo kutoka kwa benchi la ufundi la Fadlu Davids, wakatafute alama moja ya lazima, wakikosewa watafute tatu, lakini wasicheze kwa pressure. Wakiwa na alama moja zitafika 7. Si wana mechi Benjamin?
Yeah.
Ai, Simba tena mechi za kimataifa Benjamin.
Lupaso.
No doubt. Kibu Denga, Awesu Awesu, Ahoa. Hapo sijui ukamtaja Joshua Mutale maana umechelewa wewe. Mukwala, Ateba, Fernandez, yule achana naye, siwezi kumzungumzia.
Nitakuja hapo, umenichokoza.
Ananilipa mimi wewe. Yaani mimi nimzungumzie Mutale. Mimi na Mutale, ngoja nikuulize. Mutale anafanya kazi gani?
Mutale, mchezaji Simba Sports Club.
Wapi? Safi. Kanunuliwa dau kubwa, mchezaji mkubwa Mzambia. Yeye na mimi. Yeye kwa Simba, mimi kwa Ben TV na online na radio.
Na
Nani ana perform?
Sasa si kila mtu yupo katika industry yake.
Ngoja sasa. Swali langu mbona very simple bro. Relax.
Sawa, okay.
Kocha Fadlu na Mutale nani ana perform kwenye majukumu yake?
Kwa sasa hivi tunamweka kocha Fadlu Davids.
Mimi na Mutale kwenye majukumu yake nani ana perform?
Hilo silijibu.
Kwa hiyo hapo unafanya nini hapo kama mimi si perform? Ben TV mnafanya nini kwangu?
Sawa, tufanye una perform.
Sio tufanye, na kuuliza unaye mchambuzi anaye perform Ben TV kuliko mimi?
Haya, una perform, una perform. Hapana.
Sema kama numbers nimwambie Beni mkataba uishe. Mnaye mchambuzi anaye perform Ben TV kama Justin?
Sawa, brother JUSTINE KESSY, tunakupa heshima yako, yupo.
Yupo.
Wewe hapo.
Ko ni MVP.
Yeah, most valuable.
Mutale ashaikuwa hata man of the match.
Hapana.
Kosa yule yule ni mfanyakazi hewa. Kwa mimi siwezi kumzungumzia, ndio akawa nizungumzie mimi sasa. Sababu mimi ni bora kuliko yeye kwenye eneo langu.
Kwa hiyo JUSTINE KESSY unataka kumzungumzia Mutale kwa sababu ya kiwango ambacho Mavambo.
Kwa nini hapa namzungumzia Fernandez? Umeelewa eh? Okejepha, Ngoma, Hamza, Shabalala, Mohamed Hussein Zimbwe.
Junior.
Umeelewa vizuri eh? Baba Esther, Shomari Kapombe. Umeelewa vizuri eh? Hapo namzungumzia kina Kibu Denga, Kibu Dennis. Yaani hao wanamtendea haki.
Basi mimi leo nataka utuambie sababu ya msingi ambayo pengine hututaka tena kumsikia tunamzungumzia huyu bwana.
Ana mapungufu yanaweza kama mawili au matatu. Mchezaji bora yoyote, mchezaji bora yoyote, afu yote wanielewe.
Bora yeyote.
Mutale amefeli Simba na kwetu Tanzania, kwa sababu Simba ndio amemleta wapi?
Tanzania.
Tanzania. Wachezaji bora anaambatana na vitu hivi vitatu.
Vitabu.
Either mtindo wa kimaisha wa eneo hilo, which is siwezi kumtetea kwenye hilo kwa sababu Afrika, Zambia na sisi nearby, wala hatujapishana sana utamaduni wetu. Umeelewa vizuri eh?
Ndiyo, ndiyo.
Ya pili ni mifumo ya mwalimu. Fadlu bado ana imani naye, that's why anamtumia. Lakini inawezekana yeye ameshindwa kuingia kwenye mfumo wa nani? Wa Fadlu. Kwa hili naweza nikamtetea. La tatu, yeye na wenzie wana machi vipi?
Hamna chemistry unaweza kusema.
Yes. Ukimuona anakushawishi, ana spidi kwa maana ya kasi, Ana uwezo ku receive balls, anatamanisha kuomba mipira, lakini sasa chemistry na mifumo ya mwalimu inawezekana imemkataa. Ko kwenye hilo hatuwezi kufanya hivi, na hajaanza yeye ulimwenguni. Wamefeli kina Di Maria, kina Sanchez United, Fernando Torres pale Chelsea kutoka Liverpool, vitu vya kawaida. Ameshindikana, lakini inawezekana alikuwa bora kabla hajaja kwetu, sio wa kwanza yeye. Umeelewa hapo? Sasa kesho tena utakuja kuniuliza Mutale vipi? Sasa Mutale, kwani mnajisikia raha? Sio nzuri. Yaani mimi siwezi kususpendi kusimanga. Mimi naongea ukweli. Imeshindikana once, imeshindikana ya pili, imeshindikana ya tatu.
Twice.
Sasa hiyo saa hiyo tena kwa tunafanya vitu ambavyo sio sahihi.
Na kuna za ndani nimezipata kwamba kocha Fadlu tayari amepeleka ombi kwamba atafutiwe mbadala wa Joshua Mutale.
Hata ingekuwa wewe unaweza kutabaki naye yule, hata Ben TV asingebaki naye, hawezi, ajui, aondoke.
Aondoke.
Chaji gani?
Sawa, rotation ambayo mwalimu anaifanya kila siku, kuna watu wanasema bwana kocha Fadlu mpaka leo hana first 11. Pengine hizi rotation zinaweza kuathiri kiwango ambacho Simba alikuwa nacho.
No, makocha bora wote wako hivyo. Hata Gamondi ali rotate kikosi mpaka watu wa Yanga walikuwa wanakasirika. Hata Nabi alifanya hivyo, alichezesha timu nzima ya Yanga msimu wanakuja Tanzania first time. Sijui 20 21, sijui 19 20 kama nakosea. Alichezesha wachezaji wote. Hivyo lazima upate ile chemistry, upate kujua kwamba huyu na huyu wanaweza kucheza dhidi ya opponent huyu. Huyu na huyu wanaweza kucheza dhidi ya opponent huyu. Umeelewa hapo eh? So kwangu mimi naona ni sahihi tu ili apate kujua nani na nani wakicheza na nani wanafanya hiki, nani na nani wakicheza na yule wanafanya kile. Safi. Tumia, mimi simpi lawama yoyote. Yes.
Matokeo sometimes huwa yanaamuliwa na mtu mmoja mmoja katika timu kutokana na performance ambayo wanakuwa wanaionyesha. Pengine mechi ya kesho kutwa kwa Simba ambayo tumeiona sasa hivi, pengine kitu gani ambacho kinaweza kupeleka mchango mkubwa Simba kuweza kutoboa kupata alama tatu ama kurudi na alama moja Tanzania?
Nidhamu. Cha kwanza nidhamu, yale ambayo kocha huwa anawapa, ambayo anawafanya waonekane wana timu bora, wayape muendelezo wachezaji. Kocha Fadlu ajue wachezaji wakubwa wanaweza kucheza michezo mikubwa, hususan mtu kama Ngoma Fabrice. Tayari sana mtu.
Loamba amesema kwamba ataondoka Simba hadi achukue ubingwa.
La. Yule ni mtu.
Nimesikia maneno hayo.
Yaani kasi yake imepungua, yes, sababu ya umri na nini, lakini Ngoma ni mtu. Nitajisikia endelea kufuata faraja zaidi siku nione wanacheza double pivot na Kagoma. Ikiwezekana aanze sasa kulazimisha Ahoa Kibu na Mpanzu, wao wanacheza wale watatu wa juu, alafu striker acheze Mukwala, sio Ateba.
Kwa nini sio Ateba?
Ateba ushiriki wake na wenzie sio mkubwa kama wa Mukwala. Mukwala ana ushiriki mzuri kushoto na kulia. Ana uwezo wa kuruka, ana uwezo wa kupiga mashuti, ana uwezo wa kupasia, ana uwezo wa kudrive. Sasa ukiangalia michezo jinsi anavyocheza Kibu, anavyocheza Mpanzu na Ahoa, hawa wote wana uwezo wa kudrive, wana uwezo wa kushoot, wana uwezo wa kufunga.
Elie Mpanzu ya.
Kwa hiyo wakicheza na Mukwala kutakuwa na mzunguko mzuri pale juu wa kupishana. Unamwona Musonda na Mzize wanavyocheza na kina Dube wanavyopishana na kina Pacome mpaka wanafika nao wanafunga, kina Mudathiri. Ndivyo ambavyo anatakiwa striker wa sasa na mifumo inavyotaka. Ateba anawa block. Nadhani pia hata nadhani ndio maana unaona Baleke pengine Gamondi akuwa anampa nafasi awali. Umeelewa eh? Kwa sababu ya hana uwezo wa kuchangamka na wenzie kama kina Musonda wanavyojichanganya hivi. Kwa hiyo Mukwala kwangu mimi ni sahihi kucheza na Mpanzu, Kibu na Ahoa. Umeelewa eh? Hapa kukiwa na Ngoma, Kagoma. Jambo.
Jambo lipo.
Jambo.
Dirisha bado lipo wazi tangu Disemba 15 mwaka jana mpaka sasa hivi. Pengine nafasi gani ambayo anaona Simba waiongeze nguvu ili inapotokea wamefuzu katika hatua hii ya makundi, robo finali tuende Tufike nusu finali na ikiwezekana finali kabisa.
Ufike. Kumbe Simba
Tufike.
si umesema hapa kwa upo kwa hiyo. Okay, sawa.
Of course mimi ni Mtanzania, kwa lazima timu zangu hiyo Yanga hiyo Simba.
Kwa sasa Januari hii Simba sioni sehemu ambayo wanatakiwa wanunue mchezaji kwanza.
Yaani Tanzania au sijaelewa.
Simba hawataki kuongeza mtu Januari kwangu mimi. Kama wanaongeza basi wafanye mabadiliko ya kumuondoa tu Mutale, walete mtu aswa. Lakini baada ya hapo panatosha.
Yaani kikosi kile unakiona kimekamilika 100%.
Kwa sababu wachezaji bado kuna watu kama kina Fernandez hapa sijamtaja katika kikosi changu, na ni mtu ambaye anaweza akakupa vitu vingi kuliko huyo Kagoma. Kuna Okejepha, kuna Mzamiru, kuna Awesu, si ndio?
Ndio.
Sasa bado ukumbuke kuna wale yule kijana nani yule striker yule wa Kitanzania mdogo.
Kijiri au striker nani?
Striker, Kijiri striker na wewe. Striker alianza kufunga, anacheza timu ya taifa ya watoto yule Mashaka.
Valentino Mashaka.
Yes, naye huyo ukumbuke yupo. So hao wote hao ni spare ambazo zina faida katika timu. Kwa aondolewe tu Mutale, sitaki kumuona Joshua. Mnamuita SGR. Me I don't wanna see him kabisa. No. No. Mimi nimepanda SGR bwana. Ina thamani sana. Yule sitaki kumuona. Huyo tu.
Michezo ya nje ambayo imebaki kwa Simba, anaenda kupiga na Bravo, Jomo Kings na hii mechi ya kesho kutwa. Watu wanasemaga au mara nyingi mashabiki huwa wanasema au hata pengine wachambuzi kwa michezo ya ndani ndio michezo ya kujichukulia max. Kwa nini mechi
Ngoja, ngoja, let me make this clear. Simba ana qualify ili group kwa njia gani? Sasa nikianza kusema atamfunga yule, yule pale toka sare, huo sasa huo sio uchambuzi. Mimi sio hao mashabiki maandazi. Umeelewa eh? Hao ambao wanafanya kazi za kuagizwa. Mimi naangalia uwezo wangu. Simba ana qualify hili group clean.
Yaani hiyo 100% no doubt.
Clean.
Yaani unaposema clean unamaanisha zilizobaki zote anashinda au sijaelewa.
No, yani clean, yani hakuna mtu wa kumzuia. Amekuwa wa pili, amekuwa wa kwanza, amefungwa, ana qualify hili group. Na baada ya kuqualify hili group, Simba ana uwezo wa kufika nusu finali hadi finali kombe la shirikisho wakitaka.
Wakitaka lakini.
Lakini wakitaka kudisappoint pia mashabiki na wadau na wanachama na Watanzania kiujumla, wanaweza hata wasiende kwenye hili group wasipotaka. Si kama nimeeleweka? Lakini uwezo upo, wachezaji wanao, benchi la ufundi linaonekana linaendelea kuimprove, wanaonekana wanaendelea kupata experience. So mimi nawatakia kila laheri na ana qualify. Nikianza kusema Bravos watatoka sare, natoka mbili, huo sasa uchambuzi. Huo sio uchambuzi, huo unabii. Sasa mimi sijafika huko.
Pengine nafasi ya upendeleo kwamba kikosi gani ambacho unaona ule akianza inaenda kuwa fantastic. Yaani kuanzia pale golikipa, mabeki, viungo.
Kamara,
Musa Kamara namba 1, namba 2,
Shomari Kapombe, Shabalala, given hizo.
namba 3, namba 4.
Of course naona hatuwezi kumkwepa Che Malone Fondoh na matatizo yao. Maybe benchi la ufundi ishaendelea kufanya homework kuwafanya wazungumze.
Kwa makosa ambayo aliyafanya.
Yes, hawazungumzi hiyo tu. Warekebishe kwenye kiwango chao cha mazoezi. Of course najua Simba ni kubwa, watakuwa wameshazungumza hilo. Hamza Abdurazak,
Abubakar Hamza, Abdurazak Hamza,
Kagoma, Ngoma, yes, 8 na 6, lakini zicheze double pivot.
Yusuf Kagoma, Fabrice Ngoma.
Kwa kuwe na 4 2 3 1.
4-2-3-1.
Kwenye 4 maana yake ndo hawa Hamza, Che Malone Fondoh, Shabalala na Kapombe.
Hamza, Shamalon na Kapombe.
Kwenye 2 Kagoma na Ngoma, lakini wao wana mmoja anaenda anabaki mwingine sometimes flat.
Na Fabrice Ngoma.
Alafu wale watatu Kibu Dennis, Ahoua na